Taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa wodi ya wazazi na jengo la upasuaji kituo cha afya Kazima kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Siasa ya Mkoa wa Katavi tarehe 6 mwezi wa 12 2024. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya Kazima ni moja kati ya vituo 37 vya kutolea huduma vilivyopo katika Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda. Kituo hiki kinahudumia watu wa eneo la kata ya Kazima ambapo hapo awali alikuwa hakuna wodi ya wazazi na jengo la upasuaji. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 250 kutoka Serikali Kuu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wodi ya wazazi na jengo la upasuaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 25 mwezi wa 9 mara baada ya kupokea fedha za mradi na maelekezo ya mhandisi ya vifaa vinavyohitajika ili jengo lianze kujengwa. Matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatekelezwa kwa kutumia mfumo wa force account ambapo mpaka sasa zimetumika kiasi cha shilingi milioni 40,210,903 na senti 5. Fedha hizi zimetumika kulipa vifaa vya ujenzi na ufundi kwa awamu ya kwanza ambapo ujenzi huu umefikia hatua ya boma kwa sasa. Changamoto katika utekelezaji wa mradi huu. Changamoto tulionayo kwa sasa ni moja, ambayo ni changamoto ya wazabuni kushindwa kuendana na kasi ya ujenzi kwa kushindwa kuleta vifaa kwa wakati, mfano tofali.
Kiukweli namshukuru Rais wetu Mama Samia kwa jitihada anazozionyesha kwa upande wa kata yetu ya Kazima. Kwa kweli nashukuru sana. Huduma tunapewa safi, madokta wetu wako vizuri kwa kweli. Yaani wako vizuri, sijaona kasoro zao. Nimejifungulia pale nipokea vizuri, ila kwa huduma ya madokta wako vizuri na huduma tunapata vizuri. Kwa kweli nimewapenda. Namshukuru sana rais wetu kwa juhudi ambazo anazozionyesha hasa kwa sisi wamama wenye watoto na wajawazito pia.
Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea huduma karibu. Kweli tulikuwa tunasumbuka na Mungu amesaidia. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutukumbuka Kazima. Wengi kwa mfano watoto wadogo ilikuwa inafikia sehemu huduma zinachelewa kupatikana, mwisho yake anapoteza maisha njiani au kwenye foleni. Lakini tunamshukuru kutuletea huu mradi Kazima, tunawashukuru sana, na majengo tunaona mengine hayo yameanza kuongezeka. Tuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Pia tulikuwa tunaomba kwa mfano ile jengo likiisha, Mungu akijalia waongeze tena kanguvu angalau, ili kwa ajili ya usalama wa majengo yetu ni mazuri, yana gharama, tungeomba na kauzio kangezunguka majengo haya yangekuwa sehemu salama salimini.